Rais wa Urusi Vladimir Putin ameamuru waziri wake wa ulinzi kuendeleza mashambulizi nchini Ukraine baada ya Urusi kuuteka mji wa Lysychansk. Rais Putin alionyeshwa kwenye runinga ya Urusi akitoa wito kwa vikosi vya pande zingine kutekeleza malengo yao kulingana na mipango iliyoidhinishwa hapo awali. Utekaji huo unamaanisha kuwa eneo lote la Luhansk sasa liko mikononi mwa Urusi. Hapo awali, gavana wa eneo hilo la Ukraine alisema mji huo ulisalimishwa ili Warusi wasiuharibu kwa mbali, na sasa wanajeshi wamehamia maeneo mapya yenye ngome. Haidai ameongeza kuwa kupoteza mji huo na kukabidhi udhibiti wa Luhansk kwa Urusi ilikuwa chungu. Pia Haidai anasema hii ni vita moja tu tumepoteza, lakini sio vita mapambano. Rais Volodymyr Zelensky ameahidi kwamba vikosi vya Ukraine vitarejea kuchukua tena Lysychansk kwa hisani ya ongezeko la usambazaji wa silaha za kisasa. Urusi sasa imeongeza mashambulizi yake katika miji eneo jirani la Donetsk, huku maeneo yanayozunguka Sloviansk na barabara kati ya Lysychansk na Bakhmut yakilengwa kulingana na vikosi vya Ukraine. Kwa pamoja, mikoa ya Donetsk na Luhansk huunda eneo la viwanda la Donbas. Muda mfupi kabla ya kuzindua uvamizi wa Ukraine mnamo tarehe 24 Februari, Rais Putin alitambua Luhansk na Donetsk zote kuwa nchi huru. Vikosi vinavyoungwa mkono na Urusi vilianza uasi huo mwaka 2014, mwaka ambao Urusi pia ilishikilia peninsula ya Crimea. Zaidi ya wiki moja iliyopita, wanajeshi wa Urusi waliiteka Severodonetsk ambayo mashambulizi ya mabomu ya Urusi yamesababisha kuwa magofu.